TV katika mkutano huu na waandishi wa habari. Jambo la nchi kesho Machi 28 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwenye jambo la nchi leo tunaanza na makocha wa timu zote mbili na kisha tutaelekea katika sehemu ya pili. Na katika sehemu ya kwanza hii ya mkutano wetu, we have the head coach from Uganda Cranes, Micho. Welcome to the press conference.
Thank you very much. It's an honor, pleasure and privilege to come in front of you. I just think seeing you in these numbers, how passionate you are about the game. I'm honored, pleased and privileged to be here. And what I have to say, 16 years ago, when I was with Yanga, passion was there, but not in this magnitude, numbers and way. Is meaning that you are growing as a country, growing as a football, and we are really happy to be here in a purely football environment.
Yes, coach, what is your technical opinion to the Mtanga match?
You know how is 21 years coach in Africa. I have been 9 countries, played only big derbies of African football, and with national team, with 3 national teams, I know what is meaning derby of neighbors. One detail can take you to hell and one detail could take you to heaven. This is exactly what happened in the last match. I'm used to be comfortable with being uncomfortable. And I have learned also how to turn pressure into the opportunity. How successful it will be, tomorrow match will show. However, in past times, we had a situation where after one match for national team, you wait 3 months to either be happy that you have won or be analyze why you have lost. Now, this is blessing in disguise for us. 96 hours after, we have chance for redemption. We have chance all the pain we have felt after losing on Friday to throw on the Benjamin Mkapa and see what football will give us. Believing in work we are doing, believing in country we represent, believing in players that are representing their own country and their people. We are coming here to play with our brothers from Tanzania with the highest degree of respect, fully aware that is tiny line between failing and succeeding. We shall try this time to lean towards something that will lead us towards much better mood and happiness than it was the other day.
Do you think you'll come back tomorrow?
Look, I would not sit here if I don't believe that I will. And I'm not from yesterday in football, I'm from day before yesterday. Therefore, fully aware where we are coming, fully aware that we had no chance to play at Namboole Stadium where we would have our player number 12, our supporters. In a neutral ground, our brothers took advantage, got the win, congratulations. We have the highest degree of respect for them. We have also highest degree of respect for them for tomorrow's match. We know that they will have player number 12 on their side. However, as I told, I have the highest degree of trust, confidence, and belief in players, trust, confidence, and belief in myself that we shall succeed to turn the corner and to get the result that we are looking for tomorrow. It will be a match that I hope everyone will enjoy, whether on television, whether on the ground. We are playing against brothers, small details decide. We know them, they know us. Let us see what football will bring. It will be one, I believe, action football thriller, and this we are ready for.
Maswali kwa coach. Questions to Coach Micho? Yes.
Hello, coach. I have two questions for you. The first one is, how far were you pleased with the performance from your players regarding the previous game? And maybe should we expect some changes for tomorrow's fixture?
You know, after every match, you analyze what is good, you try to keep it up, what is wrong, you try to correct and to not repeat what was wrong. We are deeply analyzing today's training. Will definitely answer us who are the people that will start. But in football is something that is called impact of fresh legs.
We have not been happy. Last time we had unfortunate situation at our midfielder that we expected so much, Servada. He has just today returned back to America because of injury that he needed to come. We expected much more, and this is exactly the element where we have cracked. We are looking to find a solution for the, I want to call it an trinity of strong midfield, creative midfield, of iron defense against very good attackers of opponent, and a sharp attack that will expose. Perfect team does not exist on this planet. Therefore, our respected opponents have points of danger, and we respect them, and we shall look to close those points of danger. Also, they have sources of vulnerability that we shall try to expose. And is a game, I'm very delighted to be part of this because it's an action thriller, and I'm action thriller editor for last 21 years in Africa, and I believe that I will succeed to convince our players. They are fully aware of everything. I want to take pressure from them. I want to give them opportunity to present themselves in the best possible way, represent the country in the best possible way, and we are looking forward to one good match tomorrow evening.
Chances to score, lost.
There are two types of transition. I call it transformation to attack and transition to defense. We know where we have wrong, but you need to understand we are totally two different teams in different missions. For example, we are playing against the team that has players from two top 8 teams in CAF Confederation Cup and Champions League. We are playing against the team that has established players that have gone through the hardships of Morocco to Saudi Arabia and all over the Europe. On the other side, we are having few senior players that are leading the transition of our team from the point of building. And we are banking so much on the generation that played final of Africa Cup of Nations in Mauritania 2021. Practically, we are looking senior players to present and protect their reputation. We are looking forward young players to get introduced, and there is no better place than Benjamin Mkapa to turn from boys to men. Whatever was wrong in last match from a point of transition, and it's very hard to make transition when you have an disciplined team of defenders where three central defenders plus Novatus, plus Himid Mao, plus Mzamiru Yassin and Mudathir Yahya, practically it was very hard for us to break that wall. However, now with Shomari and Shabalala, we are having a situation we shall see. Small details will decide, and we believe that this time, we believe, we have right to believe, and hope is something that never dies inside us. I believe, and I live in with that philosophy since I have come to Africa 21 years ago. When it's good, do not fly high. When it's bad, never say die, never give up. And this is what I want to inject my fellow. I don't call them players because I love them too much. I don't just coach them, I love them. And I want them just to be themselves and to present them in the best possible way and represent country in the best possible way.
One last question.
Boss, I'm the only coach, only one derby that this boy has played, Wydad Raja, and I had a contract with Wydad to sign and to go there and to be the first coach that has coached three of the biggest derbies of Africa. Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Zamalek, Ahly, and Wydad Raja Casablanca, plus Yanga Simba, plus Hilal Merrikh, plus in Uganda Villa Express, plus St. George Coffee in Ethiopia. Is meaning, if I am not to turn pressure into opportunity, if I am after 21 years not a person to be comfortable with being uncomfortable, then I don't know who can be. Therefore, relax, smile on your face. We shall see what football will bring, and this is what I have to tell you.
Baada ya mechi ya Egypt tumeweza kurudi salama, wachezaji wote wako katika kiwango kizuri, hakuna injury mpaka sasa hivi. Nafikiri ni jambo jema kuona wachezaji wote group ambayo tumeondoka nayo iko katika afya njema. Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tunacheza nao Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tutaendelea kufanya kazi mpaka leo jioni. Naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambao wanahitaji kwa muda mrefu. Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho, na nafikiri kuja kwa Shabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Kingine tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapo nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri. Tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye grupu letu. Lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye grupu letu, kwa sababu bado grupu bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa kapteni hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho, hiko ndio kikubwa. Kwanza mimi naweza nikatanguliza sifa na shukrani kwake rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, na kuweka motivate, ameweza kutumotivate sisi wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiacha kutumotivate, hii ni tunaipigania nchi. Hata kama ingekuwa hajaweka ahadi, ilikuwa lazima tupambane kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ametumotivate, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kuwepo hapa. Unajua kuwepo kwanza timu ya taifa ni jambo kubwa. Kuna nchi zingine wana wachezaji wanapambana wawepo timu za taifa zao, lakini hawapati nafasi hizo. Ila sisi ambao tuko hapa naamini tunawakilisha, sio sisi tu, tunawakilisha Watanzania wote kwa ujumla ambao wanakuwa majumbani na ambao wanakuja kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba Mheshimiwa wetu Rais ameweza kuweka kitu ambacho sio kwa upande tu wa taifa, hata upande wa vilabu tunaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ametufanya tujisikie amani, tujisikie raha na hatutomwangusha.
Rama.
Msuva, kwanza hongera kwa kufanya vizuri, lakini pili, goli lako la juzi uliofunga dhidi ya Uganda limekufanya uwe nafasi ya tatu ya top scorer muda wote wa national team. Bado magoli 4 ufikie rekodi ya Samatta anayeongoza, nani Ndaka anayeongoza akiwa na goli 25, Samatta nafasi ya pili akiwa 21. Inakumotivate kiasi gani?
Kwanza kwa upande wangu mimi kama mchezaji siangalii sana wachezaji ambao wako juu yangu ambao wamenipita. Mimi ninachoangalia ni nafasi yangu ninayokuwa nayo, na kingine na pambana ili niweze pia kuwavuka, kwa sababu pia ni nzuri kwangu kutengeneza CV na historia katika career yangu ya mpira. Lakini pia nitapambana zaidi, na ukiangalia juzi kule nimefunga, imeweza kuniinua, lakini nitaendelea kupambana zaidi ili niweze kuwafikia ama kuwapita kabisa. Kama nilivyosema, kwa nafasi yangu mimi nacheza front. Kwa Hiyo nikipata nafasi ya kufunga nafunga, lakini pia tunacheza as a team na sifungi mimi kama mimi, tunaanzia nyuma mpaka mpira unafika mbele. Kwa hiyo kwanza mimi naweza kusema nawashukuru wachezaji wenzangu kwa support tunaonyeshana uwanjani, tunavopushiana mpaka mimi naweza kufunga, na anaweza kufunga mwingine yoyote, lakini napata bahati ya kufunga mimi, na kweli nimeweza kuwafunga Uganda mfululizo. Lakini pia kesho kwa uwezo wa Mungu tena naamini nitafunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema simu yangu ya kwanza kumpigia nitapigia familia yangu tu, baba yangu na mama yangu, hiko ndio cha kwanza. Ndio maana nikasema mwanzo, unajua hii mechi sio mechi nyepesi kiukweli. Yaani hii mechi ni kama Simba na Yanga unavyoona, kwa sababu sisi na Uganda ni majirani na tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi wanajua kazi gani ya kufanya, na sisi kama wachezaji tuko tayari. Lakini pia hii mechi inaleta picha kipindi kile ambacho tumecheza na Uganda tukafuzu, na uliona washabiki walikuwa wengi, na naamini hata kesho pia washabiki watakuwa wengi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunaamini tutafanya vizuri, na washabiki wanatufanya tupate nguvu. Kama unavyosema, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapowaona washabiki tunahitaji kurudisha kitu kutoka kwao, tunahitaji tuwape furaha kwa sababu wanakuja kwa wingi na wanaacha kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuwape furaha. Kutokufanya vizuri tunapokuwa taifa, hiyo mimi nakataa. Sisi wachezaji kwanza, muda wote tunapoingia pale tunakuwa tunatamani kufanya vizuri. Hayo mengine yanakuwa ni matokeo Mungu anakuwa ameyapanga. Lakini mimi nakuhakikishia kesho utakuja kutuhoji tena mara pili sisi wachezaji. Kesho sisi tutakupa matokeo mazuri na utasema kweli uliniambia jana. Nimemaliza.
Napenda kushukuru Mungu kwamba tumecheza mechi yetu kule Misri, tumemaliza vyema na tumepata matatizo madogo ambayo mchezaji mwenzetu alipata majeraha, lakini sisi wengine tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Tanzania na tumepokelewa vizuri. Kila kitu kinaendelea sawa. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tupo tayari kupambana kuona tunapindua matokeo, kwa sababu kule kwetu tumepoteza na tumekuja hapa kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Maswali kuhusiana na mchezo wenyewe tafadhali, siwe nje ya mchezo. Yes.
Yes, Emma, a brief English, just that.
Yeah, we want to thank God that we finished our game in Egypt. We lost the game, but we thank God that we was able to reach here successfully. Everything is going well so far. We are well prepared as players and everyone in the team. And we are looking forward to changing the result in tomorrow's game, to fight hard. We are ready to fight and make sure that we get the required results. We need the 3 points to put our chances well to be able to qualify out of the group into the AFCON. The football is one of the best games, if not the best in the world, and it's a game that connects a lot of people. In my time since I started playing football, I've moved around so many countries and I've met so many people, but I have to say that this is the country I've made most friends, and most of the people in the Tanzanian team are my friends because I've played either against them or with them in the same team. So it's really something that you look at people you're playing against, they're not your enemies, they're friends, but during the 90 minutes, we are ready to put friendship aside and fight. And then after the 90 minutes, we can shake hands and smile and do everything. But during the 90 minutes, we are ready to fight and give our best and make sure we crush them. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama wachezaji wazoefu ni kuhakikisha vijana wanakuwa na wanakuwa comfortable wanapokuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna uzito fulani kwenye kuvaa jezi ya timu ya taifa, lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha wapo vizuri na wanapata maneno mazuri na kupata mwelekeo mzuri kutokea sisi kwetu. Na kweli kama ulivyosema, tuna vijana wengi ambao ndo mara yao ya kwanza kuja, na kesho mambo yatakuwa mazito na yatakuwa magumu uwanjani, lakini sisi kazi yetu na benchi la ufundi ni kuhakikisha wapo tayari kisaikolojia na wapo tayari kimwili na wapo wanajua majukumu ambayo yamewaleta huko. Ni vijana wadogo, lakini kwenye mpira hamna kijana mdogo. Kwenye mpira kila mtu ana majukumu yake na tutahakikisha kila mtu anafanya vizuri kama benchi la ufundi watakapoandaa kesho.
Maswali mawili ya mwisho.
Emma, message eri Abannayuganda mu Luganda.
Njagala okugamba Bannayuganda bonna mbu ffenna twalumwa omupiira gwe twaluzinga e Misiri, gwatuyisa bubi ffenna. Ennaku eziyise emabega tetubadde bulungi, naffe tubadde tuwulira obulumi bwe bawulira, naye tubagamba nti naffe kati twetegese, era byonna byonna ebyayita mu mupiira oguwedde twetegese okulaba nga tubitereeza, nga ensobi zaffe twaziraba, tugenda kugezaako okutereeza ku nsobi zaffe n'okwongera ku ebyo ebirungi ebitono bye twakola mu mupiira ogwo okulaba nga tufuna obubonero busatu mu mupiira gw'enkya.
Webale nnyo omusajja.
Yes.
Okay, first, congratulations for the game, but my question is, we have known that you are lost the game in Misri, and now again you're going to play the game in Benjamin Mkapa and tomorrow. We know that TAIFA STARS, they are prepared for themselves, also to your side for yourself. But what is your respect from the game of tomorrow?
My respect.
Yes.
Yeah, my expectation.
Your respect.
Okay.
Yes.
All right. Of course, we expect a lot to come from Tanzania because, well, they won the game in Egypt and they are flying high so far, and everything seems to be going their way. And also they have the 12th man tomorrow, who are the fans, and it's going to be chaotic on the pitch.
Yes.
But at the end of the day, we are only 11 against 11 on the pitch. However much you have 60,000 fans or what, but at the end of the day, we are 11 against 11, and we just need to focus on what is on the pitch and the people that we face on the pitch. From the out factors of the game, which will be the fans, we don't need to focus so much on them because they can't score, they can't defend. It's only the players that we shall fight against, and we are looking forward for those battles on the pitch and to make sure that we come out on top.
Thank you.